Leo tunajikita katika mambo mawili. La kwanza ni kutoa maelezo ya kina kuhusu swala zima la masuala ya miunganiko ya makampuni inafanyika kwa utaratibu upi, elimu itatolewa, lakini pia na kudhibiti swala la bidhaa bandia. Huu ni utaratibu endelevu. Tuliwahi kukutana na wahariri wa habari za biashara, lakini tukadhani ni vyema pia kukutana na wahariri wakuu na wahariri kwa ajili ya kuwaelimisha. Sasa mkiweko hapa, elimu iliyotolewa itawafikia Watanzania, kwa sababu hakuna maana ya kuwa na chombo ambacho watu hawakifahamu vyema, na kwa maana hiyo huduma zake haziwezi kutumika vizuri. Kwa hiyo lengo letu ni hilo tu, ni kutoa elimu. Tumefanya hivyo na watu mbalimbali. Tuliwahi kukutana na wakuu wa mikoa wote wa Tanzania bara, nilifanya mkutano wao Dodoma, nikawaeleza. Tunatembelea vyuo, tumezungumza na watu wa chama cha wenye viwanda CTI, tumewahi kufanya nao vikao, na leo tunaendeleza, ni mwendelezo wa hiyo kwa kukutana nanyi wahariri wa vyombo vya habari, ili ujumbe tunaotoa kupitia kwenu uweze kuwafikia Watanzania.
Kwenye uchunguzi mngeenda kuangalia hata baadhi ya hawa watu ambao wanapeleka haya mashauri wanasema ni wanazungumza kwa niaba ya walaji au wengine tunataka kuingia. Ukiuliza kiwanda chako kiko wapi? Sasa nimeandikisha tu nitakuwa na kiwanda. Yaani huyu ndio unasema anaumia huyu. Anasema anaumizwa huyu na muunganiko wa kampuni unakuja, hata mfuko mmoja wa simenti, acha mfuko, hata kilo moja ya simenti hajazalisha. Hata msingi wa kiwanda haupo, lakini mtu anakwenda, yani anatoka mahakama hii inakwenda, yani ni kesi imekuwa. Na tunatoa picha gani kwa uwekezaji wa wawekezaji nje? Kwamba hii ni nchi ambayo ya vurugu mechi. Kwamba rais atakwenda kutafuta wawekezaji, anakuja hapa, kuna mtu tu anaweza under our law, na nitumie wanasema locus standi, kila mtu ana locus. Wewe Balilo una locus, Machumu una locus, Wallace una locus. Ukatoka ukaenda kueleza kwamba mimi naathirika kama mlaji. Hata kama huna nyumba ulishajenga, lakini unasema mimi nitaathirika kwa uamuzi huu, kwa hiyo na file case. Inakubalika, inapokelewa. Nini? Mimi ni mlaji au mtumiaji whatever. Sasa una locus tayari, una file na kwenda kesi. Lakini huyu ukijiuliza, huyu mtu ana interest gani? Ana locus hii ni mlaji kweli ama kuna zaidi, kuna maslahi yamejificha? Sasa hii inawaachia, ndio kazi ya waandishi wa habari, uchunguzi. Kwamba huyu mtu kweli anawezaje, mtu muda anatumia mabilioni, mawakili leo mahakama hii, kuna mtu ana kesi karibuni 10, yani miaka mitatu, for the last 3 years mtu anahama mahakama hii na kwenda. It's costly. Sasa unajiuliza ni yeye kweli ama anatumika? Na tulionywa wakati fulani, mimi sijaingia, nadhani ameteuliwa William akaambiwa FCC mjiepushe, Mheshimiwa Rais alitoa angalizo na vita vya wafanyabiashara. Kuna vita kwa wenyewe vya wafanyabiashara vinatokea. Inatokea. Kuchongeana, kufanya vitu gani ili kuharibiana na kadhalika.
Kiwango cha share ya Twiga Cement kimeshuka sana kwenye soko la Tanzania. Kwa hiyo ukiunganisha Twiga Cement ukaunganisha na Tanga Cement ndo wanafikisha asilimia 35. Wanamtaji hapa wa dola milioni 400 wanataka kuziwekeza ili wafanyakazi walioko Tanga pale zaidi ya 3,000 waendelee kufanya kazi. Lakini watu, anatokea mtu ambaye unasikia hajazalisha hata mfuko mmoja wa saruji, anakwenda mahakamani anasema, oh, unajua simenti itakuwa nyingi kwenye soko, tutawaumiza walaji. Yaani sisi walaji kwamba simenti ikiwa nyingi tutaumia. Lakini ni kinyume chake kwamba simenti ikiwa nyingi bei inashuka kwenye soko, simenti ikiwa kidogo bei inapanda. Kwa hiyo hapa kuna kitu kinaitwa curtailing. Sasa ushindani wa haki ndio hapo unaona mwenyekiti anasema kwamba pamoja na kwamba tunatetea biashara ya mtu binafsi, lakini je, huyu mtu ambaye anapambana mahakamani, mbona hatuoni hata kama angalau amezalisha mifuko miwili, mitano, 10, lakini anahangaika na makaratasi tu, yupo mahakama kuu, yuko wapi? Je, ni haki hiyo? Ndio kwamba iliyopo mezani ni haki wale wafanyakazi zaidi ya 3,000 Tanga waondoke, serikali haipati kodi, huyu mtu amekopa kwenye mifuko ya maendeleo ya jamii ya Afrika Kusini ashindwe kulipa deni. Kwa hiyo hii inaleta kile kitu kinaitwa cutthroat competition, kwamba badala ya kuwa ushindani wa haki unakuwa ushindani wa kukata shingo, kwamba huyu ashindwe kuzalisha, kiwanda kile kife, aondoke. Kwa hiyo wenyewe baada ya muda watakuja kuwa na monopoly, maana ni kampuni ambayo imejenga jirani na pale Tanga, na inadhani ule mwamba ulioko pale Tanga unaweza ukazalishia saruji wakamonopolize soko lilokuwa linamilikiwa na Tanga Cement ambao ni wazalishaji wa Twiga Cement. Huu ndio mgogoro unaosikia unazungumzwa.
Sasa wapo wabunge wanaozungumza vinginevyo, sheria wanahitaja kwamba inaruhusu asilimia 34 wakati uhalisia ni 35. Lakini sasa ndio jamii tuliyomo. Je, sisi kama wanahabari tunafanyaje? Tunaacha kwamba mtu mmoja kwa maslahi ya yeye binafsi na nchi yake akwamishe taifa zima lisipate uwekezaji wa shilingi milioni 400 dola, na kiwanda kiendelee kuzalisha, wafanyakazi zaidi ya 3,000 waendelee kupata ajira, wananchi wapate saruji ambayo ni ya bei nafuu, au tupingane naye, tuieleze jamii uovu wake, alafu hata pale ambapo vyombo vya uamuzi vitafikia uamuzi, basi jamii ifahamu kinachoendelea. Ndio maana kuna baadhi wamehojiwa wakajielekeza vibaya kwa sababu walikuwa hawajasoma zile dokumenti husika, wakasema Tume ya Ushindani wa Haki imevunja sheria, wakati uhalisia uamuzi uliotolewa mwaka jana waliwakatalia kuungana kwa mwaka juzi kwamba mlikuwa bado mna market share kubwa, lakini uamuzi uliotoka mwaka huu ni kwamba inaonekana tayari market share imeshuka mpaka asilimia 35 wakiungana hawa wawili. Hapo ndo mgogoro ulipolala. Vinginevyo tukikutana na fursa kama hizi za kukutana na viongozi hawa, tunapata fursa ya kupata ufafanuzi wa mambo ambayo tusingeyapata tungekuwa tunakwenda peke yetu huko mtaani.